Hakuna mtu hata shabiki wa Yanga atakayeenda Zanzibar ana chini ya 500,000. Hilo nakupa.
We. Ah.
Hakuna huyo shabiki. Kwa sababu wewe unazungumzia boti.
Kwamba watu wana hela, watu wamejiandaa. Maana hii taarifa unajua imekuja hivi karibuni.
Hapana, mashabiki wa Yanga wanajiandaa kwa ajili ya kwenda. Na ujiulize tu, watazindua jezi viongozi wetu, si ndio?
Ndio.
Watu watanunua jezi ndani ya wiki hiyo, watanunua jezi mpya ya kimataifa na halafu watasafiri kwenda Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo bajeti ya shabiki wa Yanga ndogo ndani ya wiki hii ni 500,000.
Okay.
Hiyo ni bajeti ndogo. Lakini kwa shabiki nguli mwandamizi lazima awe na milioni 5, milioni 6. Hao mashabiki wa Simba akiwa na shabiki wa Simba bajeti yake kwenda kuangalia mpira wa Simba na kurudi nyumbani, kwa sababu hao wengi kama anakaa Keko hapa Mbagala, ina maana akienda kuangalia mpira kiingilio chao sio 2000 sio 3000, wakishaenda yani bajeti ya Simba izidi 10,000.
Hiyo kwenye mechi moja. Mm. Mm. Kama anaenda Zanzibar je?
Aenda afate nini kule, wanafanya masiara nini? Shabiki wa Simba wakiwa mechi Zanzibar wanaweza kusafiri. Ile timu sitabaki yatima kule.
Ah.
Wamepelekwa Zanzibar huko kuona wanalia hapa. Timu nzima wanalia wataka Benjamin Mkapa huko kuona.
Si wameuzoea Benjamin.
Walifosiwa na CAF. Umesahau fainali, wakaambiwa bwana fainali itachezwa Zanzibar.
Mm. Mji wa maana.
Wakakataa, wakaanza kulia, wengine wakataka mechi ziwekwe Mwembe Yanga, bora wataka kwa TV Mwembe Yanga. Si kuna shabiki ushamsikia analia mechi kwenda kuangalia Mwembe Yanga bure. Dude limpelekwa Amani na kila shabiki wa Yanga amefurahia, anaenda New Amaan Complex pale Guantanamo Bay.
Mm.
Mtu anapigwa ananyukwa vizuri. Kwa hiyo sisi sio kama wale kamkumbe bajeti yao shilingi elfu. Yaani shabiki wa Simba akishakuwa na 5,000 tumecha cha kimataifa shangalia. Keko hapa kwa miguu tu.
Okay.
Sisi lazima hela ndogo 500,000. Lakini kwa mwandamizi kabisa lazima una milioni 5 bajeti ya kwenda kuangalia mechi hiyo moja.
Okay. Mm. Milioni 5. Sawa sawa.